Karibu tena ndugu mpendwa msikilizaji, mtazamaji kwenye Dunia ya Maajabu. Leo tunakupeleka katika sehemu moja ya ajabu, ya kutisha na yenye mafumbo yasiyoelezeka kwa karne nyingi. Mahali ambapo ndege hupotea bila maelezo, meli hupotea kana kwamba zimekumbwa na nguvu za giza. Makala hii maalum inahusu pembe tatu ya Bermuda, mojawapo ya mafumbo makubwa zaidi katika historia ya dunia. Mimi ni Mwalimu Desire Profesa kwenye Utafiti Media umefika.
Dunia na maajabu yake.
Sasa kabla sijaendelea, hakikisha kuwa umebonyeza subscribe hapo chini na kulike hii video. Nikukumbushe kwamba Utafiti Media ndo sehemu pekee ambapo unaweza kunufaika mengi sana kwa gharama ya MB zako tu. Twende kazi. Pembe tatu ya Bermuda ni eneo linalopatikana katika bahari ya Atlantic kati ya visiwa vya Bermuda, Florida nchini Marekani na Puerto Rico. Hii ndiyo triangle maarufu ambayo imepewa jina hilo. Lakini ni nini haswa kinachofanya eneo hili kuwa la kutisha? Kwa nini kila mwaka meli na ndege hupotea pasipo kuacha alama yoyote? Wataalamu wamejaribu kuelezea, lakini kila jibu huleta swali jipya. Hii ndiyo sehemu inayochanganya akili kwenye dunia nzima kwa matukio ya kushtua. Mnamo mwaka wa 1945, kundi la ndege za kijeshi za Marekani Flight 19 zilipotea katika hali ya kutatanisha. Rubani mmoja alisikika akisema, "Hatuoni bara, kila kitu kinaonekana kuwa tofauti, tumezungukwa na maji ya kijani kibichi." Huo ulikuwa mwanzo tu. Baada ya hapo, meli kubwa kama USS Cyclops ziliripotiwa kupotea bila kuacha dalili, huku hali ya anga ikiwa tulivu kabisa. Vipi kuhusu meli ya SS Marine Safari Queen? Ilipotea mwaka 1963 na haikuwahi kuonekana tena. Sasa kuna nadharia tofauti kuhusu hii sehemu ya ajabu sana. Wengine wanasema kuna mvuto wa sumaku wa ajabu unaopatikana ndani ya eneo hili. Wengine wanaamini kuna mashimo ya gesi ya methane chini ya bahari ambayo hupasuka na kuzamisha vyombo. Lakini je, hilo laweza kueleza kwa nini vifaa vya mawasiliano na dira hupoteza mwelekeo kabisa? Kuna wale wanaoamini nguvu za nje ya dunia na wengine wanaamini ni lango linaloelekea kwenye ulimwengu mwingine. Uislamu, Ukristo na dini nyingine hushikilia kuwa hatima ya mwanadamu iko mikononi mwa Mungu, lakini hazikatai kwamba kuna mambo ya ajabu yasiyoeleweka. Unaweza kujiuliza, wataalamu na wanasayansi wengine wao wanasema nini kuhusu Bermuda Triangle hii? Watafiti kama Richard Wiener na Charles Berlitz waliandika vitabu kadhaa kuhusu Bermuda Triangle. Berlitz alipendekeza kwamba kuna uhusiano kati ya Atlantis, mji wa kale uliopotea, na eneo hili. NASA, jeshi la majini la Marekani na mashirika mengine ya kisayansi kwa upande wao husema kuwa kupotea kwa meli na ndege kunaweza kuelezwa na hali mbaya ya hewa, makosa ya binadamu au mitetemo ya bahari. Hebu basi tafakari. Hadi leo hakuna anayejua ukweli kamili wa kinachojificha ndani ya Bermuda Triangle. Lakini simulizi zake, vifo vya ghafla na matukio ya kutisha vinaendelea kuvutia mamilioni ya watu duniani. Je, wewe unaamini ni sayansi, ni ajali za kawaida au ni nguvu za ajabu zinazozidi ufahamu wetu? Tuandikie katika comment. Ubarikiwe tena ufanikiwe.